Ni katika mkutano wa wajasiriamali wanawake ambao umefanyika katika hoteli hii ya Kilimanjaro, na mgeni rasmi kama nilivyokujuza alikuwa ni Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe, na sasa wamemaliza mkutano huu, na hapa mimi nakwenda kuzungumza na miongoni mwa wahudhuriaji wa mkutano huo, lakini pia ni meneja wa Juhudi Microfinance ambaye naye alikuwepo kwenye mkutano huu na sasa anakwenda kuzungumza mengi. Na ukumbuke tu kwamba kupitia mkutano huu wa wanawake wajasiriamali wameweza kuzungumza mambo mengi, na hasa yanayohusiana na kuinuana na kuweza kujuzana fursa mbalimbali. Na hapa yupo sasa na meneja wa Juhudi Microfinance ambaye wao kazi yao kubwa ni kukopesha mikopo kwa kina mama na wanawake. Sasa yeye mwenyewe atakwenda kujitambulisha yeye ni nani na ofisi yao inapatikana wapi.
Kwa majina naitwa Francisca Silvano Mwakinyali, ni co-founder na managing director wa Juhudi Microfinance. Juhudi Microfinance ni company ambayo tunadili na kuprovide loans specifically kwa youth and women. And upande wa women tumedeal na entrepreneurs, na hao entrepreneurs ni pamoja na wamama ambao wanashirikiana upande wa agriculture na pia wamama wajasiriamali wadogo wadogo wanaouza nyanya, yeah. Na pia projekti zetu zimedeal sana kwenye sehemu za Mbagala, Gongo la Mboto kwa hapa Dar es Salaam, na pia tupo mikoani ambao tupo Mbeya pamoja na Iringa. Tunawasaidia wamama na wakulima na wafanyabiashara wadogo wadogo kuongeza mtaji. Lakini pia tunadili pia na wanafunzi wa vyuo, tunawakopesha mikopo midogo midogo, na hiyo mikopo tunaita, wanasema mikopo umiza, lakini sisi sio ni mikopo umiza, sisi ni mikopo wezesha, hatufanyi mikopo umiza. Kwa sasa tunapatikana Dar es Salaam, tunapatikana katika jengo la Costech Kijitonyama, pale unaweza ukatupata kwenye ofisi za Buni Hub ndio tunapopatikana. Asanteni sana na karibuni sana Juhudi Microfinance.
Labda meneja, wewe ni miongoni mwa wanawake ambao wamehudhuria mkutano huu wa wanawake wajasiriamali, na labda kitu gani ambacho mmejifunza na unakwenda nacho sasa kwenye ofisi yako?
Nimejifunza vitu vingi. Cha kwanza ni unatakiwa kujaribu. Mtu yote anatakiwa kujaribu kitu chochote, yani usikate tamaa. Na kitu ambacho nimejifunza, watu huko wengi wameongelea kuhusu mikopo umiza. Yeah. Na upande wangu sisi hatuna mikopo umiza kwa sababu tunaweka asilimia ndogo, mikopo mingine ya 5% hadi 10%. Ndio.
Na labda utaratibu wa kupata mikopo, masharti yake yakoje, na unaweza kupata mikopo kwa namna gani, mtu mmoja mmoja au kwenye vikundi? Utaratibu ukoje? Mtazamaji anataka kujua.
Mikopo tunakopesha kwa mtu yoyote. Inaweza kuwa ni mtu mmoja mmoja, vikoba, kampuni, mtu yoyote anaweza akakopa.
Na huwa inachukua muda gani? Manake tunaona maeneo mengine unaambiwa mafunzo, sijui kufanyaje, mpaka kuja kupata huo mkopo inachukua muda mrefu kweli kweli. Labda kupitia Juhudi Microfinance, nyinyi mnachukua muda gani mtu kuweza kupata mkopo?
Ni ndani ya dakika 10 tu, mtu akiwa na namba ya NIDA pamoja na passport na wadhamini wawili anapata mkopo.
Na huwa anaanza kupata mkopo kuanzia kiasi gani cha fedha?
Inafuatana na kazi gani unafanya au ni sana sana ni kazi unayofanya. Kwa sababu hata kwa wanafunzi tunawasaidia wale wanafunzi ambao unakuta dumu limechelewa kutoka, wanahitaji hela ya kuwasogeza. Kwa hiyo tunakuta tunawapa kuanzia 50,000 hadi 200,000 kuwasaidia. Lakini pia kwa wafanyabiashara wadogo wadogo tunawapa kuanzia mitaji 50,000 mpaka 200,000. Kuna wale wafanyakazi pia tunawapa mtaji wa 50,000 mpaka 2,000,000, na kuna wale wakulima ambao wanahitaji funds tunawapa 1,000,000 hadi 5,000,000. Ndio.
Na labda kuna utofauti gani? Manake microfinance ziko nyingi. Kuna tofauti gani kati ya Juhudi Microfinance na microfinance zingine?
Okay, Juhudi Microfinance kwanza sisi tumeunganisha na teknolojia. Kwa sababu sasa hivi kuna masuala ya artificial intelligence na machine learning. Tuna website ambayo mtu anaweza tuna system ambayo mtu anaweza aka track record zake, jinsi ya ulipaji wake, kwa sababu jinsi unavyoendelea kukopa na jinsi kiwango kinavyozidi kuongezeka. Kwa hiyo tunamwangalia mtu amekopa 10,000 amerudisha kwa wakati. Kwa hiyo hata akikopa 20,000 tunajua atarudisha kwa wakati. Kwa hiyo tunaenda kwa viwango. Jamani ndugu wa Tanzania, karibuni Juhudi Microfinance. Tunakaribisha wamama wafanyabiashara, youth, vijana, wanafunzi wa vyuo, wote mnakaribishwa sana kwenye Juhudi Microfinance. Tuna riba nafuu kabisa, riba nyongeza kabisa.
Na ukitaka kuwapata, mawasiliano yao yakoje?
Mawasiliano Enda kupitia website www.juhudimicrofinance.co.tz, na pia kuna namba za simu ni 0744 57 20 10, na pia unaweza ukafika katika ofisi zetu za COSTECH Tanzania.
Hapa nilikuwa na meneja wa Juhudi Microfinance ambaye naye alikuwa ni miongoni mwa wadau ambao wamehudhuria mkutano huu wa wanawake wajasiriamali ambao umefanyika hapa jijini Dar es Salaam katika hoteli hii ya Kilimanjaro, na umeweza kumsikia yeye mwenyewe akitanabaisha kwamba wanatoa mikopo ya riba nafuu kabisa na hawana masharti makubwa, lakini pia mikopo yao inakwenda kwa haraka zaidi. Kwa hiyo kazi ni kwako wewe kijana, wewe binti, pamoja na wadada wa rika zote ambao wanajihusisha kwenye biashara, ni kuchangamkia tu wewe mwenyewe Juhudi Microfinance ambao wanapatikana hapa jijini Dar es Salaam, na amesema wako Gongo la Mboto na maeneo mengine, lakini pia watapatikana pale Moroko, Kinondoni jijini Dar es Salaam. Sasa mimi kazi yangu ilikuwa ni kukupitisha kile ambacho kilijiri kupitia mkutano huu wa wajasiriamali wanawake ambao umefanyika hapa jijini Dar es Salaam.